Simba nao wana wakati Young Africans wanajiandaa hivyo, wekundu wa Msimbazi Simba nao wako njiani kurejea.
Wako njiani. Wanarejea nyumbani na watafika alfajiri ya kesho.
Ala.
Tuungane na meneja habari na mawasiliano wa Simba Medali akitujalia pia kilichopo huko ambako waliko wakirejea nyumbani.
Tutaondoka Libya majira ya saa 4 na dakika 50 asubuhi sawa na saa 5 na dakika 50 sasa nyumbani Tanzania. Safari itakuwa ya makundi mawili. Kundi la kwanza litapitia Uturuki na kundi la pili litapitia Cairo. Kundi kubwa la wachezaji wanapitia Uturuki na tutafika Uturuki majira ya mchana, majira ya jioni, na usiku tutaanza safari ya kutoka Uturuki kurejea nyumbani Tanzania. Tutafika nyumbani Tanzania majira ya saa 10 alfajiri, na baada ya hapo tunaingia kambini kuanza rasmi maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Ahli Tripoli. Kwa huko nyumbani tayari maandalizi yameshaanza, tiketi zimeshaanza kuuzwa katika vituo vyote vya kuuzia tiketi na kila kitu kinakwenda sawa sawa kwa upande wetu. Wachezaji wote wamemaliza mechi vizuri, hakuna hata mwenye changamoto hata moja, na wote wako tayari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo unaofuata.
Kinaeleweka kile ambacho mmekutana nacho huko. Kuna kauli mbiu yoyote ambayo umeandalia Al Tripoli?
Ni ubaya ubwela tu ndio ambao tunakusudia kufanya katika mechi ya marudiano, na of course mechi bado ni ngumu, mechi bado haijaishi, lakini maandalizi yetu ni makubwa kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika mchezo huu na hatimaye tufuzu kwenda hatua ya makundi. Mwalimu Fadlu anajiandaa kutengeneza mbinu za kucheza nyumbani na kupata ushindi. Tulipokuwa ugenini kulikuwa kuna mbinu ya kuhakikisha kwamba timu haipotezi na hilo likafanikiwa. Kwa hiyo kwa sasa katika mechi ya nyumbani anaandaa mpango madhubuti wa kuhakikisha kwamba timu inacheza na kupata ushindi. Katika mechi ya marudiano option ni moja tu, ni kupata ushindi. Sare haitusaidii, na kitu pekee ambacho kitatuvusha ni mnyama kupata ushindi katika mchezo huo.
Haya, wanasema kauli yao mbiu ni ile ile ya ubaya ubwela.
Ubwela.
Kwa hiyo Tripoli, nimeona Tripoli wanarusha sana chupa kule za maji, mashabiki wao.
Ndivyo walivyo Waarabu wakati mwingine wa Libya
Sisi tuwafanyie ungwana kwa kuwafunga tu.
kabisa.
Maana umemsikia pia amesema hapo kwamba sare haiwezi kuwasaidia, kitakachowasaidia ni ushindi tu. Yes.
Na ingekuwa Simba labda amepata sare ya magoli, ingekuwa afadhali kwake.
Yeah.
Lakini suluhu, maana yake ukimruhusu tu Ahly akapata goli huku shida inakuwa kubwa. Na hizi vurugu za Waarabu tumeshazizoea. Wao wanaamini timu kutoka ukanda huu wana haki wao kupata matokeo
Shazoea.
Matokeo.
Ndio.
ya alama tatu au kushinda mchezo. Hawajui kwamba alama za nyakati zimeshabadilika. Soka la Tanzania limepanda na vilabu vyetu si vinyonge tena kwenda kwenye vilabu hivyo. Au wenyewe wakina Mamelodi, wakina Ahly, wakina unaongea Wydad, wote sasa hivi wakipangiwa vilabu kutoka Tanzania wanajua shughuli yake na wanajua jinsi gani wanaenda kukutana na ugumu. Kwa hiyo huu uhuni waachane nao, kwa sababu tunakumbuka hata USM Alger nao waleta uhuni sana kwenye ile finali. Kule upande kwao kupiga makelele sijui nini nini, vitendo vina msingi.
Tunarudi mechi ya mkondo wa kwanza ikimalizika kwa sare tasa bila bila.
Hakuna option tofauti na ushindi.
Hakuna option. Hakuna
Hakuna option nyingine ambayo inaweza ikawapeleka Simba group stage tofauti na kupata ushindi.
kabisa.
Haijalishi itakuwa ni ushindi wa kwenye opening play ama kwenye mikwaju ya penalty, lakini hakuna option ya sare ambayo inaweza ikawapeleka wao kwenye group stage. Kwa hiyo ni mchezo mwingine, mchezo ambao wenye mahitaji tofauti na mchezo wa awali, na ni mchezo ambao unahitaji mbinu tofauti kabisa na mchezo ambao ulipigwa kule Libya. Na of course huu mchezo unawezekana ukawa ni mgumu, lakini inawezekana ukawa na pressure zaidi kwa Simba kulinganisha na mechi ambayo ilipigwa Libya. Ahmed amezungumza vizuri sana. Mechi waliocheza Libya walienda kule kudefend kuhakikisha timu haipotezi mchezo. Mchezo ambao utapigwa nyumbani, Simba atakuwa na jukumu kwanza la kujilinda vizuri, kuhakikisha Tripoli hawapati away goal advantage, lakini vile vile kwa wakati huo huo ambao wanajaribu kudefend, watakuwa wanahitaji wao kwenda kumfunga Al Ahly. Kwa hiyo hapo inatakikana balance ya pande mbili, balance ya kuzuia na balance ya kushambulia. Sasa hichi ni kitu ambacho kocha pamoja na wachezaji wake wanatakiwa kukifanyia kazi, waende wakati apply pale kwa Mkapa. Na hili sio jukumu la kocha Fadlu peke yake, ni jukumu ambalo anahitaji pia usaidizi wa wachezaji wake, hususan wachezaji wa mbele. Kudefend Simba ameshatuonyesha kwenye mechi kama anaweza kudefend vizuri. Sasa kwenye kuattack hapo ndo ambapo kocha atakuwa anahitaji pia msaada kutoka kwa wachezaji wake. Wachezaji wote ambao wanacheza eneo la mbele. Kutoka nyuma sina mashaka na kina Kamara na kina Hamza, wale wakiwa na mpira mguuni wanaweza kuupasi vizuri. Kina Fernandez wale wataifikisha tu mipira kule mbele. Kwa hiyo wachezaji wa mbele kuipata mipira wataipata. Linabaki jukumu lao kina Ahoua, kina Mutale, kina Balua, Chasambi, yoyote ambaye atapata nafasi ya kuanza kuhakikisha kule mbele pia wanacheza kwa muelewano. Haitakiwi kila mpira ambao watakuwa wanaupokea wachezaji wa mbele wasipasiane hata mara mbili, yani mpira huo unapotea haraka. Hakuna namna ambavyo unaweza kuzalisha magoli kwenye opening play hali ya kuwa wachezaji wa mbele kama hawachezi kwa maelewano. Kwa hiyo kina Balua, kina Mutale, kina Ahoua lazima wahakikishe wanacheza kwanza kwa maelewano vizuri, wakipasiwa mpira kule wawe wanakaa nao, na wakiwa wanakaa nao maana yake watakuwa wanawapa hata muda nao na wachezaji wa ulinzi wa kuweza kupumua, wasio wanaruhusu mashambulizi ya mara kwa mara. Lakini kama mipira itakuwa inapotea mbele kirahisi, kwanza watakuwa wanawasababishia wachezaji wa eneo la ulinzi wao wanapokea mashambulizi ya mara kwa mara, then itakuwa ni ngumu wao kuweza kutengeneza chance kwa ajili hakuna kule maelewano. Kwa hiyo kina Mutale, nani ya Mutale sijui Balua, Ahoua, lazima wahakikishe na wao mchezaji mmoja mmoja performance yao inakuwa nzuri, wapasiane ule mpira vizuri, wasiruhusu mipira iwe inapotea mara kwa mara. Wakisema tu wamtegemee kocha wao, kocha huwa haingii pale uwanjani na kucheza. Kocha yoyote duniani, makocha ambao wanaonekana bora huwa wanahitaji pia msaada wa quality wa wachezaji wao. Na kwa wachezaji wa Simba, hizi ndio nyakati za wao kuonyesha umuhimu wao. Nyakati muhimu kama hizi ambapo klabu inataka matokeo ili kwenda hatua muhimu ya group stage, wachezaji wote mnatakiwa mu step up na kuifanya klabu yenu iende kwenye malengo yake. Manake wakikwama hapa watakuwa washaitoa klabu yao kwenye malengo yao ya msimu huu. Kwa hiyo ni kipindi ambacho ni muhimu sana kwa wachezaji wote wa Simba ku step up na kuifanya klabu yao iendelee kuishi kwenye malengo yao. Kwa hiyo ni mchezo muhimu wenye mahitaji ya kimbinu tofauti, na jinsi ambavyo Simba wanaweza kuvuka hatua hii na kwenda group stage haitegemei tu uwezo wa coach peke yake. Coach pia anahitaji msaada sana kutoka kwa wachezaji wa Simba. Kwa hiyo kwangu mimi ili jukumu pia nataka kuwaachia wachezaji wa Simba, hususan wachezaji wa maeneo ya mbele, wacheze kwa mwelewano, combination plays zionekane, mipira isipotee mara kwa mara, watengeneze chance zinapotokea chance waweze kuweka hiyo mipira kambani.
Na kwa sababu umewazungumzia na kuwataja wachezaji wa Simba jana, wachezaji wa Simba jana, mashabiki, baadhi ya mashabiki walikuwa na mcharura mchezaji Mukwala.
Mutale.
Mutale,
Joshua Mutale.
Mutale Joshua pale mjini Instagram,
Joshua Mutale pale, Joshua Mutale jana alikuwa anapambana na
na sio kupambana, wale ni ushauri wa kumkumbusha kwamba wao wamekaa huku wanategemea vile vitu ambavyo waliviona akiwa na Red Arrows, wanataka kuviona huku kama wavioni hivi, amekuwa sana machachari kuliko kuwa hatari.
walikuwa wanajaribu kumwambia, kielezea hisia zao mashabiki.
Kwa hiyo wao ndo mashabiki, wao ndo wananunua jezi, wao wanatoa viingilio, wao ndo wanapeleka shangwe, wao ndo wanafanya Simba iwe club. Maana club nao bila mashabiki nao bwana, kuna utamu unakosekana. Kwa hiyo ni kumkumbusha tu, na ukiangalia hata zile jumbe ambazo amezituma nyingi zilikuwa za polite, kwa Kiingereza, Kiswahili, lakini yote hiyo mpaka ukiona mtu anakushauri na kukukumbusha kufanya vizuri, maana yake huyo mtu anakupenda.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni hiyo wake up call kwake, kwa Mutale mwenyewe kwamba kapata nafasi hii na aitumie vizuri, awatumikie wana Simba vizuri, wapate wanachokitaka. Na kumbuka mashabiki, uvumilivu huwa ni mdogo sana. Kwa sasa hivi watakushauri vizuri, ila ukiendelea kuto kuwapa kile ambacho nafsi yao inakihitaji, mwisho wa siku watakugeuka na utaanza kuona klabu ni chungu. Tuangalie Jinsi ambavyo mashabiki wa Tanzania wanavyopendaga wachezaji wao. Yaani wao wanawapenda kiasi kwamba hata wachezaji wenyewe wakitoka nje ya Tanzania hawapati ile love ambayo wanaipata Tanzania. Kuna muda mtu kama let's say mtu kama Mayele, unaona kabisa kuna muda mitandaoni alikuwa na miss ile love ambayo Tanzania alikuwa anaipata. Misri kule hakuna mtu ambaye anatetema, ndugu yangu. Hakuna mtu ambaye anaendana na vibe lako. Wewe funga, kumaliza, klabu imeshinda, watu wanashangilia. Lakini kwa Tanzania ni mapenzi ambayo wachezaji wanapewa, wanatakiwa sasa warudishe kupitia uwanjani. Watu wanataka tu uwanjani, wala usiwape pesa, usiwape nini, wanataka uwanjani uwape wanachokitaka. Kwa hiyo kwa Mutale inawezekana kama hajasoma aingie asome tena, asome akiwa very positive kupata kile ambacho ni kutoa kile ambacho anatakiwa kukitoa. Lakini kwa performance yake kwa hivi karibuni ni mchezaji ambaye tulitarajia makubwa. Bado michezo ni mingi ambayo tutaendelea kumuona, lakini kwa hichi ambacho amekitoa mpaka hivi sasa bado naona watu wengi hawajaridhishwa nacho na watu wanatamani atoe zaidi. Kufanya mikimbio tu, dribbles pamoja na kupiga chenga bila impact yoyote, bila assist, bila goli, bila kuwa sehemu ya magoli ambayo yanatengenezwa, bado sio kitu kizuri. Mfano tu
Na hiyo ya kukimbia kimbia ndio imetajwa sana pia.
kwamba kuna muda unaona anakimbia maeneo ambayo anatoka maeneo ambayo rahisi ya kucheza na wenzake, anakimbia maeneo magumu akaenda kujifungia na kukosa usaidizi.
Ule
Hiyo pia mimi nimeiona.
ya ni kweli.
Lakini mtu kama Mutale anatakiwa alifuate goli au aangalie aina gani ya timu ambayo inacheza. Baadhi ya mikimbio achana nayo. Kimbia bila mpira, achia pasi, kimbia kwenye space. Lakini ukimbia na mpira nao ni riski sana.
Ya na
Kuna vitu viwili ambavyo mimi naviona kwa Joshua Mutale, na sio tu kwa Mutale lakini kwa wachezaji wote ambao wanacheza eneo la mbele kwenye klabu ya Simba. Eneo la mbele bado halichezi kwa maelewano vizuri. Bado hakuna maelewano mazuri kwenye mechi zote ambazo Simba nimewaona. Bado hawatengenezi combination play vizuri, bado hawapasiani ule mpira vizuri. Inawezekana kwa zaidi ya 90% ya wachezaji ambao wanacheza eneo la Simba kule mbele ni wachezaji ambao wametoka timu tofauti tofauti. Mutale, Mukwala, ndio ambaye amekuwa ameanza mara nyingi, Ateba, Balua, ni wachezaji ambao Ahua, wote Mashaka, wote hawajawahi kucheza klabu moja.
Ateba, Mashaka.
Kwa hiyo bado kuna ule ugumu wa wale wachezaji kujuana kisifa. Na kwa wachezaji ambao wanacheza eneo la mbele, kama timu haichezi kwa muunganiko mzuri, kuona impact ya mchezaji mmoja mmoja ni ngumu sana. Tofauti na hapo, inabidi huyo mchezaji awe special sana, yani awe ni mchezaji ambaye ni very special, ambaye anaweza kufanya kitu kulingana na ubora wake binafsi. Lakini wachezaji wengi wa eneo la mbele huwa wanaonyesha impact yao pindi ambapo timu inacheza kwa mwelewano.